Sikuelewi. Tokea umefika hapa hakuna unachozungumza, unajifinyafinya tu. Una tatizo gani?
Kuna jambo nahitaji kukwambia, lakini nafikiria sijui nianzie wapi.
Ni jambo gani hilo?
Unafahamu mahusiano yangu mimi na Hansi?
Ndiyo.
Lakini ilitokea matatizo makubwa sana, Hansi kutaka kutolewa kafara na mama yake. Mimi nikashauriana na mjomba wangu, na mjomba wangu akashauri kumpeleka kwa mwalimu wake huko Sumbawanga. Sasa leo nimekutana na Chiwawa na kuniambia nimefanya makosa makubwa sana kumtorosha Hansi.
Mimi niko pamoja na Chiwawa.
Zubeda, nini kinachokusumbua? Mbona upo hivyo?
Sonia, unajifanya hujui matatizo yangu? Maana ndio rafiki yangu, ukiniambia hivyo unanishangaza. Maana unajua kila kitu kinachoendelea kuhusu mimi.
Hakuna nisichokijua. Cha msingi mimi ninachokiona ni wewe kukubaliana na Mwinyimkuu ili afanikiwe zoezi lake. Hilo ndio mimi naliona kubwa kwako.
Mwana, hapo umekosea. Kama ulikuwa na lengo la kumsaidia Hansi, ungeshauriana na wazazi wake kwanza, kisha ndo ukamchukua kumpeleka huko unakotaka.
Lakini Mshindo, nawezaje kufanya mawasiliano na wazazi wake hali ya kuwa hao hao ndo wanataka kumtoa kafara?
Sawa, sasa tokea Hansi ameondoka kwenda huko ulikompeleka, ulishafanya naye mawasiliano kujua kwamba amefika ama hajafika?
Yaani hilo ndo kosa kubwa ambalo nimekaa najijutia, sijui hata nifanyaje. Toka Hansi aondoke, sikuwahi kufanya mawasiliano naye yoyote kama kafika ama la.
Ila bado haujachelewa.
Sonia, unamjua kabisa bibi yangu ameweza kumweka msukule mtoto wake wa kumzaa. Ishindwe mimi mjukuu wake ni nani? Uone kama nitaingia matatizoni?
Sitaki kulijua hilo. Bibi yako yupo nyumbani?
Natakiwa kufanya mawasiliano naye ili kujua kwamba amefika ama hajafika.
Sawa, acha basi mimi nikuache ili niende huko nikajua cha kufanya, kama naweza kumpata ama la. Yaani sikufiche, nimechanganyikiwa sana.
Okay, sawa.
Una haki ya kusema hivyo kwa sababu hujui ninayopitia. Ndiyo, bibi yupo nyumbani.
Maganga, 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 Maganga.
Vipi ulivyokwenda kwa Bi Nyangemba?
Kwa Bi Nyangemba kuko poa, na amesema yuko tayari kukupa ilizi nyekundu na chungu, ila wewe uende kwa Chambu, atatuma nguvu zake zije kukusaidia ili upate ilizi nyeusi.
Mwanangu, Labda nikuulize swali.
Abe. Sawa, niulize.
Hivi mbaya wako anaweza akakupatira mtoto wake aliyedumu naye takriban miaka 19 umzuru?
Maganga.
Kwa hicho hapana, hakiwezi kutokea, iwe kwa akili zake au akili za kurogwa, sio rahisi.
Kwa majibu yako ni wazi kwamba Nyangemba hawezi kutoa chungu wala ilizi nyekundu.
Sina uhakika na hilo. Mimi imani yangu Bi Nyangemba yuko tayari kukupa ilizi ili uchome moto, kwa sababu kakiri mwenyewe kwa mdomo wake anataka kuutokomeza huu uchawi ambao upo.
Eda, nataka nikuambie kitu. Usibebe mzigo mzito sana tofauti na kichwa chako. Nikikuangalia bado ni binti mdogo sana ambaye una nguvu ya kuendelea kupambania maisha yako. Cha kukushauri tu rafiki yangu, fanya yale yote aliyokuagiza Mwinyimkuu.
Mwadua, nimekuelewa sana na wengi wamenishauri, ila ushauri wako una kitu, lazima nifanye jambo.
Nitafurahi kusikia hivyo. Uwe na wakati mwema.
Basi sawa, mimi wache niondoke.
Sawa.
Mwinyimkuu, mi naomba nikuulize kitu kimoja. Ni kwa nini umemua yule kijana pasipokuwa na kosa la aina yoyote?
Wacha. Ni kweli yule kijana alikuwa hana hatia, ila hatia ulimpatira wewe
Ulichokifanya upo sahihi sana, lakini ulipomwambia mwana ulimkuta yupo kwenye mudi gani? Maana nimeongea naye namuona kabisa hayuko sawa, na anahisi wewe kuna kitu unachokitambua juu ya hili jambo lake.
Nisikilize nikwambie kaka Mshingo, wewe unahisi anachokifanya mwana yuko sawa?
kwa kumpa dawa zako ili aje kufukira katika uwanja wangu. Labda nikuulize swali, wewe unaona sahihi kile alichokifanya?
Mtambua ndwele mganga ndo yeye, mimi nakujua vizuri sana. Tamani yako kwenye kichwa chako kukusanya uchawi wote umiliki wewe. Hii ilianza baba yako, si wewe. Sasa nikwambie
Kwa ukimya huo, ina maana kwamba mwana hayuko sawa. Hatuwezi kumhukumu mtu kwa madhaifu yake, na kwa ndoto niliyoiota ina maana kwamba Hansi hayuko sawa sehemu alipo.
kitu kimoja tu, ukahapo ndio udomase kule ugenini kule, usilale na hiyo ghadhabu utakula hasara.
Sasa nikwambie, sio yule tu, yoyote yule utakayemtuma aje katika uwanja wangu na kufanya vitu vya kipumbavu, ile ndo adhabu yake, na kila siku utazika.
Kama mbwai itakuwa mbwai. Mimi ndio champion.
Sawa ndugu yangu, nimekuelewa vizuri sana.
Zubeda huwa hashauriki kabisa, na nimemshauri vya kutosha, lakini sawasawa na bure, vinaingilia huku vinatokea huku. Na hata rafiki yake Sonia naye pia amemshauri, naye pia hajamuelewa, lakini kila mchuma janga ula nao kwao.
Mwinyimkuu, kijana leni huyo mlikuwa mkimzungumzia hapa?
Ni yule Chapombe Maganga. Unajua Sonia, yule mzee hana akili na inaonekana kichwa chake hakifanye kazi kabisa. Alimtuma yule kijana aje katika uwanja wangu kwa lengo la kumwaga uchawi. Sasa mimi nilichokifanya ni kutuma kimbola na kimempata, na sio yule tu, yoyote yule atakayefika katika uwanja huu kwa nia ovu, basi umauti ndio zawadi yake.
Unaosema ni kweli, lakini
Ehe, vipi jambo lako umeishia wapi?
shoga yangu, kwa upande wangu mimi mambo ya fungura sasa, maana hapa ninavyokuambia nimetoka kulala na Kishanja na ameniahidi kuwa atanisaidia.
Japokuwa katika kwenye huu msaada wake amesema yeye swala la kumsaulisha mtu ni rahisi, ila anachoweza yeye kuua.
Kuua.
Yes, kasema mbwai. Basi kama mbwai, wacha hiyo mbwai. Mimi naenda kuanza na mpwa wake.
Mwinyimkuu, sasa mpwa wake anahusiana na nini hapa? Yule mzee kaja kutoa malalamiko yake kwako, unamuingizaje mpwa wake?
Hiki ni kisasi. Sawa. Yes, anajifanya anajua kwa mbele, sisi tunaenda kuchakachua kwa nyuma. Umeelewa? Siku zote kaa ukijua dawa ya moto ni maji na sio moto. Yeye ameuwasha, mimi naenda kuuzima.
Ila sawa tu, ni bora amuue, maana huyo Champo amekuwa tishio kubwa sana katika hichi kijiji.
Hilo mbona mimi nalifahamu muda tu, na ndio maana Champo akachukua jukumu la kuja kututishia amani mimi na mdogo wangu hapa.
Na ninavyomjua Pashambe, yeye kwenye kuua hatumii kisu wala panga, hivyo wewe kubali.
Sawa mkuu.
Jamani, sasa mdada watu anahusika na nini? Yule baba kaja kutoa malalamiko yake hapa, anaingizwa tena yule dada. Hii sio sawa.
Chungu chungu, tunashinda misibani, hatulali nyumbani.
Mbona nashindwa kuelewa? Mwinyimkuu ni mganga au ni mchawi? Kuna vitu vyake anavyovifanya nashindwa kuvielewa kabisa.
Sina budi kwenda kumwambia mwana maisha yake kwa sasa
yako mikononi mwangu, inabidi nikamwambie.
Vipi, kuna nini?
Kuna hatari kubwa inataka kukufika. Naomba twende tukajifiche.
Mbona sikuelewi? Twende tukajifiche.
Wacho Pashambe, unajua unanikosera sana na unanifanya kama sina akili. Unajua fika shida yangu na maombi yangu kwako, nakitaka chungu pamoja na irizi nyekundu iliyopo kwa Bi Nyangemba, na wewe uliniambia kwamba kuna nzigo utaniletea, lakini mpaka hivi ninavyozungumza na wewe sijauona nzigo wowote wala mtoto wako. Kwa hiyo unaniona mimi ni mtoto mdogo, si ndio?
Umemwona yule anatoka hapa? Amekuja kukuua. Sasa mimi nimefanya nini?
Hilo la wewe kufanya nini mimi sijui. Nimekwambia amekuja kukuua. Sasa tafuta pa kwenda.
Mwinyimkuu, mbona mimi mzigo nimempa mtoto wangu akuletee? Sasa unavyoniambia eti mzigo hujafika kwako, na nishangaza na hainiingia akilini.
Lazima isikuingia akilini, kwa sababu ulichokifanya sio kizuri, lakini ukweli uko hivyo. Sijamuona mtoto wako wala huo mzigo.
Nimekuelewa.
Mjomba, maisha yangu yako hatarini, yaani nahisi kuchanganyikiwa.
Kivipi?
Alikuja Sonia nyumbani kwangu akaniambia tukajifiche, lakini sikumuelewa kabisa. Nilimkubalia tukaenda kujificha. Muda tu kupita, akaja mwinyimkuu na kunitafuta kila sehemu, mpaka ndani kwangu aliingia. Yaani sikujua lengo lake ni nini, ila alivyoondoka tu mwinyimkuu, sisi tukatoka, na Sonia kuniambia lengo la kuja pale mwinyimkuu ni kutaka kuniua.
Na wahenga wanasemaje, mtoto hatumwi dukani. Ila mimi nikubali kuchukua dhamana kwa mtoto wangu na kumwamini, ila kama hajafikisha huo mzigo haina shida, yule ni mtoto wangu mimi, na nikirudi nyumbani lazima nimkute, kwa nitamuuliza mzigo amepeleka kwa nani kama hujaja kwako wewe mwinyimkuu.
Basi sawa, naomba sana ujitahidi na upate huo mzigo.
Nikutakie siku njema.
Na wewe pia.
Tunashinda misibani, hatulali nyumbani, kimeleta tafarani. Utuokoe Mungu, huku kwetu mashaka.
Huyu mwinyimkuu kipo kitu ananitafuta mimi, tena bila shaka na uhakika na hili. Umesema ni nani aliyekupa taarifa ya kujificha?
Sonia.
Talbisho si ubao, kwenye ziki yanakuwa mafao. Sasa naona Sonia anabadilika sasa. Swadakta, ndivyo nilivyokuwa nataka.
Kivipi mjomba? Mbona unaniacha njia panda?
Hapana mwanangu, pumzika, unatakiwa kubaki hapa hapa. Sawa?
Sawa, nimekuelewa mjomba.
Chungu, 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 chungu. Tunashinda misibani, hatulali nyumbani, kimeleta tafarani. Utuokoe Mungu, huku kwetu mashaka, usiku mpaka kweupe, kila muda vibweka. E Mungu Baba ututete. Chungu, chungu, tunashinda misibani, chungu, hatulali nyumbani, chungu, kimeleta tafarani, chungu, utuokoe.